Mimi hakuna siku nitasema William Ruto anakosea. Huyo jamaa akosei. Na akiambia wabunge wanaomba, kwanza wetu amekataa kuongwa ndiye afanye kazi. Kuna mbunge anaitwa Musili Mawathe. Kama hamumjui, Embakasi South. Huyo jamaa amechukua pesa zote anafanya nayo biashara yake. Anangoja Ruto akuje amuonge ndiye akuje atufanyie kazi. Hii hamukuwa mmejua. Sasa Ruto akisema watu wanataka waongwe ndio wafanye kazi, we angalia kwetu hapa. Mawathe anafanya kazi. Zile pesa zote ako nayo anakanyagia. Labda nataka Ruto ajilete akuje hapa hivi Embakasi South ndio yeye afuate nyuma, ambiwe ndio hii nimekupea backup ya pesa milioni fulani, ndio ufanye nayo kazi. This time round watangoja, watu wapeleke mswada wanaanza kunusanusa impeachment. Ruto hakuna kwenye anaenda. So kama mkoo wa bunge wanaongwa, my friend. So mimi nawaambia hiyo ni ukweli. Na mnafaa msikize William Samoei Ruto, ule ni prophet, daktari. So ukisikia daktari akiongea unafaa ujue ako na facts. So wabunge wamekataa sahii hawaongwi. So nyinyi mtatulia hivyo, hamtafanyiwa kazi. Wale wanamkubali kuongwa wanasonga mbele. Wacha tuende kwa Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua huyu niliwawarn jana. Mimi ni prophet mwingine. Niliwawarn nikamwambia Rigathi Gachagua sio mzuri. Mkakataa, amekuja. Mlienda mkamchukua airport. Unajua sisi kama serikali tulikuwa na mpango mzuri. Tushike huyu jamaa tupeleke Wamunyoro. Unajua sasa nawaibia siri. Hatukuwa tushike yeye tupeleke DCI. Tushike yeye tupeleke yeye Wamunyoro, tuache yeye nyumbani. Lakini mlilia. Simuone ile maneno mmefanya. Ni serikali ilipiga yeye mawe GM. Si serikali, si ndio? Si nyinyi tu mmepiga yeye mawe tena GM. Sasa tunangoja yeye, wacha leo aende apumzike. Tunangoja yeye kuanzia kesho. Kesho akijaribu amuke aende kuharibu chana. We mfuasi wa Rigathi Gachagua, kesho mtajua mjui. Serikali sasa tunawaangalia tu. Ruto ni mjanja, Ruto hayuko, ako Japan. Nasikia mtu anasema aende aombewe Japan. Ruto haogopi, my friend. Ruto hakuna Kenya anaogopa, na ukiona ameenda Japan, niliwaambia Ruto ni prophet. Ruto ni prophet. Haezi ogopa kitu. Kwani si anakuanga hapa na Gachagua anazunguka zunguka hapa, anaogopanga nini? Eh? Gachagua asiwape direction. Let me tell you something. Kama uko na akili yako mzuri, Gachagua hafai kupea direction. Si ndio? Gachagua asikupe direction. Gachagua, Ruto anaanza wapi? Ruto ndo rais sahi anapeana direction. Na kama hutaki kupewa direction kwa hii nchi yenye si mimi najua Ruto ndo kiongozi wangu, wewe itabidi umeenda kwa nchi yako. William Samoei Arap Ruto ndiye anapeana sahi orders kwa hii nchi. Akisema ni ria, ni ria. Ruto akisema ni huku, ni huku. Si ndio? Kama hutaki kusikiza Ruto unasikiza Gachagua, tunawapangia. Kesho tunatulia. Tunawangoja nyinyi na huyo Gachagua wenu. Tumeona one term leo imekuwa mingi sana. Sasa hata ukijikwaa ni one term na hiyo haikuwa. Na hakutakubali hiyo kitu kuendelea. Sisi nchi tunataka amani, my friend. So Rigathi Gachagua tumemkaribisha, si hata sisi tulikuwa tunataka akuje. Sasa ndo tushike yeye mzuri. Hatuna ubaya na Rigathi Gachagua. Sisi serikali si ni Mkenya, si amekuja. Opposition ndo ilikuwa na uoga eti yo ina push serikali mshike. Sisi hatukuwa tunataka kushika eh. Hakuna kujirudia na kueliminate.
Mbunge 1 minute. Dakika moja.
Kwa hiyo dakika moja nasema ule kiongozi wenyu wa one term amekuja, si ndio? Mfurahie, na hata sisi tunataka tufurahie na nyinyi mkianza kupigwa marisasi. Hiyo one term ianzie kesho na kesho tuone hiyo matunda ya one term. So hata sisi serikali tumejipanga, mtatuharibia jina tukinyamaza. So kama ni kupambana, tunaomba tuanzie kesho kwa chana. Asante sana.